Ameambia huyu anaitwa Raila Odinga, "What is your problem? What do you want? You just want to talk. But that you want, we can talk. Lakini tutaongea kulingana na vile katiba imesema. We are going to have a constitutionally backed dialogue and discussion." Na this morning akafanya mkutano na leadership ya National Assembly. Nikaona Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pale, our leader of majority, our chief whip Mheshimiwa Sylvanus Osoro na wengine. And the president has said that the only discussion we are going to have is that which is backed by the Constitution of the Republic of Kenya. My question is, then what was all this hullabaloo about? Because this leadership of these members of parliament, they sit with the leadership of the opposition in the same parliament. Hao viongozi ambao watakaa chini na hiyo timu ya Baba, wao wanakaa bungeni na Mheshimiwa Mbadi na Mheshimiwa Opiyo Wandayi, the leader of minority, wote huwa wanakaa pamoja. So why were they disturbing our economy in our country, saying that they want to talk, and the people they want to talk with sit in the same parliament? They have said that you are overtaxing Kenyans. The body that makes taxes, tax laws in this country is called the National Assembly, Parliament of Kenya, where ODM MP sit, where Wiper MP sit. So wakati wanaenda kutoa maandamano, kuharibu biashara za watu, wakisema wanataka kupunguza taxes, taxes zitapunguzwa kwa street namna gani, wakati taxes zinapunguzwa katika bunge la kitaifa yetu ya Kenya? Wanataka kupunguza gharama ya maisha. How exactly do they want to do that? Wakati wameambiwa mambo ya IEBC commissioners vile wanataka, we can talk, hapo ndio wameanza kukubali. Because this whole maandamano was not about the cost of living, was not about taxes, it was mainly about the recruitment of IEBC commissioners. Kwa sababu mnakumbuka hapo awali, wakati serikali ya Uhuru Kenyatta ilimkubali Raila Odinga atupee commissioners, tukapata the Cherera Four.